Ehe. Nakumbuka Mungu wangu liko wapi? The spirit there, okay, nimepapata. That make you are lust and hate. Na nilikuwa sema hapo pia.
Uwe na tamaa mbaya na chuki
And malice and enmity and hatred
na uadui na chuki na mambo hayo.
and all them things theirs well away.
Haya mambo yote yanakufa. Amen.
Kwa hiyo na wale watu walikuwa na chuki, uadui, haya mambo yote yanafanya nini?
Kufa.
Lakini nataka nikwambie ndugu, ukienda kwa wasioamini, hii roho haifanyi kazi kama unapokuja kwa
Kabisa, hiyo ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli kabisa.
Niache tena kujibu.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Mimi sio wewe.
Ndio, kabisa.
Tena kujibu.
Hiyo ni kweli.
Hakuna hizi roho zinatenda kazi kwa watu wa ujumbe isivyo kawaida.
Kabisa, hiyo ni kweli. Kabisa.
Lakini leo nanyosha maswali ili hata siku ile nikiulizwa nitaambiwa nifanye nini.
Ndio.
Hawa ni Sauli ambao roho wa Mungu ameondolea ufalme na roho mbaya kutoka kwa Mungu inatenda kazi ndani yao.
Kabisa. Kweli. Kweli Bwana. Kabisa Bwana.
Sitaenda kudaiwa damu yao.
Kabisa, hiyo ni kweli.
And you become full of love,
Nawe unajaa upendo,
joy, peace, resting. No matter how the winds blow, it is all right.
furaha, amani, ukistarehe. Haidhuru pepo zinavuma jinsi gani, itakuwa ni shwari.
Kabisa, hiyo ni kweli. Ndio, ndio, nakushukuru Bwana.
Yaani umejaa upendo, hajalishi upepo unafanya nini,
Asante Bwana Yesu.
unavuma namna gani, yaani umerest, yaani umepumzika.
Kabisa. Asante Bwana.
Hallelujah.
Upepo uje sasa akiwa kule juu, wala hata apigi mabawa.
Asante Bwana. Hiyo ni la la.
Upepo unakuja, yeye anafanya tu
Unamseti. Asante Bwana Yesu.
Amen. Shout.
Asante Bwana Yesu.
tufani inakuja upepo
Kabisa, ndio kabisa, ndio, ndio kabisa, ndio.
tena anakaa hivi, na wewe una rest. Pepo za chuki zije, pepo za kinyongo zije, pepo za usama zije, pepo za kutengwa zije.
Asante Bwana Yesu.
Hey, hey, hey.
Asante Bwana, nakushukuru Bwana.
Shout. Amen.
Wala haikupi shida. Tena kuna tabia ya yule pale, wakusema wewe sio Mkristo, wakuite mnafiki, wakuite unajifanya,
Kabisa, si ndio? Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, si ndio?
Oh, praise the Lord.
wakuseme wewe ni mmoja ya tunaona ni akina Sauli wakiishi.
Asante Bwana Yesu.
Wao ujibu embe
Kabisa,
Hey.
likipigwa jiwe, embe likipigwa jiwe halichukui jiwe na kurudisha jiwe.
ndio, ndio, ndio kabisa. La, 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 la.
Embe likipigwa jiwe linarudisha embe.
Nakushukuru Bwana, nakushukuru Bwana Yesu.
Akikuita mnafiki unaambia God bless you, I love you, I love so much.
Asante Bwana, kabisa. Ndio, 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 ndio.
Nakupenda sana.
Nakushukuru Bwana. Asante Bwana Yesu.
Oh, kupenda wa brother, praise God, amen.
Amen.
Amen. Asante Bwana.
Amen.
Leo ukitaka kuelewa ni Sauli wa Kishi, mwambie huna ufalme, nataka nikushughulikie kwanza.
Si ndio?
Sauli siku moja akaenda akalala kwenye pango.
Si ndio?
Pango hilo analala, Daudi yuko ndani ya hilo pango,
Hallelujah.
Kweli kabisa.
alafu na walinzi wake wako mlangoni na mlinzi wake na askari na rais wake.
Wamungu. Si ndio?
Daudi akaja
Nakuogopa
na upanga wake, walinzi wako pale, kafika pale upindoni mwa chini ya vazi,
kweli kabisa.
Kata.
Pamoja na kukata akaomboleza.
akaondoka nacho,
Kuugusa upindo wa maskini.
karuka ng'ambo pale, akarusha jiwe. Alifanya namna fulani wale watu wamke, chochote alichofanya. Akamwambia, wewe Sauli, akamwambia mbona unatafuta kuniua? Akamwambia wewe ni Daudi? Akamwambia wewe mbona unatafuta kuniua? Akamwambia mimi kama nilikuwa nataka kukuua, angalia upindo wa vazi lako, hichi kipande, kama ni kukuua si ningemuua masihi wa Bwana.
Si ndio? Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kabisa. Kabisa, hiyo ni kweli.
Msidhuru masihi wa Bwana,
Kabisa.
Hallelujah.
msidhuru wapakwa mafuta wa Bwana.
Amen.
Haleluya! Daudi hakumdhuru masihi wa Bwana, akiwa na roho hakumuua, lakini alichukua ishara
Amen.
Kabisa.
ya upindo wa vazi lake.
Ndio.
Na wewe chukua kitu katika mwili wake,
Kabisa.
Hallelujah.
kitu katika sehemu yake.
Asante Bwana Yesu.
Mwambie ningelikuwa kukudhuru, mbona kitu hiki nacho wewe hauna?
Kabisa. Si ndio? Si ndio?
Kiangalia mahali fulani, mbona hauna?
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Hiyo ni kweli kabisa.
Roho yule
Yule.
leo ni Akukomeshe. Unaomba maombi yako yanaishia juu ya hili paa. Alafu ukimaliza kuomba yote anakuletea, unatoka kichwa kinauma. Nipeleke kwa daktari. Hii imefunga, hali imekuwa mbaya. Naona shetani ananichezea. Unapanda,
Unavuna.
unapanda.
Unavuna.
Nimepanda mahindi kule porini, tena kuna maharage.
La, la.
Simepanda mahindi?
Ndio.
Si lazima nikavune mahindi. Mungu ukimpandia kitu ambacho hakijui lazima uvune.
Kabisa. Hiyo ni kweli kabisa.
Yohana 5:19, mwana hafanyi neno ila lile analosikia baba akifanya au analoona baba akifanya.
Ndio, ndio. Kabisa.
Baba anafanya kazi na mwana anafanya kazi. Lazima iwe thus says the Lord.
Ndio, ndio.
Lazima iwe ni Bwana asema, na ikiwa ni Bwana asema hivyo haitahitaji kufunga.
Hivi. La, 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 nakushukuru Bwana Yesu. Asante Bwana. Hiyo ni kweli kabisa.
Kweli. Kwa hiyo Isaya 57 inayosema saumu tuliyochagua ni ya kufunga na kugombana. Kwa hiyo hivi ni Mungu hajatuambia tufunge.
La, la, la.
Kwa hiyo tusifunge, tufunge maadui wetu. Ni mimi Bwana.
Kabisa.
Yeah?
Ndio, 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 ndio.
Nitakupigania.
Kabisa, nakushukuru Bwana.
Waza kile kitoto kichanga.
Si ndio?
Wachawi wangapi wanapigana nacho?
Eti, eti.
Ni nani anayemwokoa? Ni nani anafunga kwa ajili yake?
Nakushukuru.
Ni nani anakisaidia kufunga?
Kweli.
Adui akija kwa mbele, Bwana anakuja hivi.
Ndio.
Adui akija hivi, Bwana anakuja hivi. Vita vikija hivi, Bwana anakuja hivi.
Nakushukuru Bwana.
Alafu yeye anaposinzia analala.
Asante Bwana Yesu. Hiyo ni kweli kabisa.
Kinachofuata ni kukojoa na kunywa.
Nakushukuru Bwana. Ni kweli kabisa.
Akisikia njaa ni kelele.
Yes, sir.
Nataka nikwambie hakuna watu shetani anaowashambulia
Hey.
Kama watoto kweli kabisa.
kama hawa watoto wadogo. Ndugu, sisi Pentekoste tulifundishwa ni tufunge usiku kucha, komesha wachawi wasifanye kazi.
Ndio.
Mungu akikomesha Yane na Yambre wanaposhindana na nabii mkuu Musa.
Si ndio? Kweli kabisa. Si ndio? Nakushukuru Bwana Yesu.
Mimi sielewi. Naona unakiuka neno. Naona hauendi na neno.
Asante Bwana Yesu.
Naona sasa njia zako zinaanza kwenda nini? Mungu alimwambia Israeli, ni mimi nimekutoa katika Misri, nikakulinda na mataifa saba, Waamori, Wahiti, Wahivi, Wayebusi.
Kweli kabisa. Kweli. Ndio, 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 ndio. Nakushukuru Bwana.
Je, hao mataifa kuna wachawi?
Eti, eti. Asante Bwana Yesu.
Nikikuokoa kwa mkono wenye, kwa nini tusije kwenye mkono wenye
Ah, nguvu
Nguvu.
kabisa.
Hey, hey.
Kweli Bwana. Nakushukuru Bwana Yesu.
Nikikuokoa na mkono wenye
Amen.
Kabisa.
mkono wenye nguvu, ulipoona bahari ukaachia.
Ndio, si ndio? Nakushukuru Bwana.
Israeli niambia, mnionyeshe mahali walipofunga Mungu awashughulikie wa Misri.
Eti, eti. Asante Bwana Yesu.
Mungu alimwambia Musa, wakati Israeli wamefika baharini, wakageuka nyuma, wakaona Wafilisti Misri inakuja.
Amen. Si ndio? Kweli.
Misri kwa taifa la kupiga dunia, ilikuwa taifa tishio duniani kipindi hicho.
Si ndio? Kabisa. Asante Bwana.
Jamaa barikiwe. Misri ilipokuwa inakuja nyuma, haleluya, Israeli wakalia. Na Musa naye akafanya nini?
Ndio, ndio. Akalia.
Alikuja kwenye bahari anamwambia Mungu akamwambia usinilie, don't cry.
Si ndio?
Go forward.
Ndiyo, songa mbele.
Kabisa.
Kila baba barikiwe.
Kweli Bwana.
Hakuambia Waisraeli. Hapo sio Musa tena. Mungu akaja kwa Musa.
La, la. Ni kweli.
Hao wa Misri mnaoona leo, hamtaona tena milele.
Asante Bwana. Asante Bwana Yesu.
Bahari kafufuka upya.
Nakushukuru Bwana.
Tende kwa Yesu, mimi na wewe, njia ya tuijue,
Kabisa. Nakushukuru Bwana. Asante Bwana Yesu.
mwenyewe, akasema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitaka sana kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Hiyo ni kweli kabisa. Amen. Amen.
Wanamaliza
We are together again in one accord. Something good is about to happen. Something good is in its way. We are together again, together again, just praising the Lord.
Asante Bwana Yesu.
God says so, no brother Munuo.
Kabisa.
Mungu amesema hivyo na si Mungu no.
Huyu ni Mungu akisema
Ndio, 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 ndio,
Amen.
mpende adui yako.
ndio. Kabisa, hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Hiyo ni Bwana akisema, ole wangu sikija.
Kabisa. Hiyo ni kweli kabisa.
Mpende nani?
Adui yako.
Mlishe, mnyweshe.
Kabisa. Ndio, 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 ndio.
Amen.
Fanyavyo hivyo unampatia makaa juu ya kichwa.
Chake. Asante Bwana.
Ehe, sawa. Naenda kufanya kuanoa jamvi. Unasema kuanoa jamvi ni kufanyaje?
Hitimisha.
Kuhitimisha.
Amen.
Ehe. Siwachekeshi kidogo. Nataka kuangalia jambo fulani hapa. Mungu naye unajua alipojaribu kumkuta huyu mtu Sauli. Jambo Bwana libarikiwe. Lakini wakati wetu kuna kitu kinachoitwa msamaha.
Si ndio? Kweli kabisa.
Kuna kitu kinachoitwa nini?
Msamaha.
Upendo na maadili mawili.
Kabisa.
Maadili matakatifu na msamaha, msamehe ndugu yako.
Kweli kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio.
Amen.
Okay, said we used to believe the message now.
Nilikuwa mwamini wa ujumbe,
I've been backslidden for 10 years.
nami nimerudi nyuma kwa miaka 20.
10 years.
Kwa miaka 10.
And you are all talking about the bride
Nawe unazungumzia kuhusu bibi harusi na imani ya unyakuo.
and rapturing faith. Therefore,
Na ndiposa,
and God wants to do that for me.
na je, Mungu hawezi kufanya hilo kwangu?
I said, no, brother.
Nikamwambia la, la ndugu.
I say it is revelation.
Nikamwambia ni ufunuo.
Kabisa.
Really, I can't have revelation.
Hiyo ni kweli.
Vema, je, siwezi kuwa na ufunuo?
I said, yes, you can.
Unaweza kuwa nao.
I said, because Jesus Christ,
Kabisa.
Nikasema kwa sababu Yesu Kristo
he lived by revelation.
aliishi kwa ufunuo.
St. John chapter 5 verse 19, see you see.
Ufunuo 5:19. Unaona?
Huyu shemasi alikuwa amerudi nyuma kwa miaka 10.
Kabisa.
Na leo tuna watu tumewacha mbali zaidi ya miaka 10.
Kweli kabisa.
Siku moja kwa Mungu ni miaka 1000.
Moja, si ndio?
Amen.
Sasa kama siku moja kwa Mungu ni miaka 1000, hiyo miaka 10 haipo jamani hapo?
Eti. Kabisa ipo.
Rudia, haipo?
Kabisa.
Eh?
Kabisa.
Haipo?
Kabisa.
Okay. Akauliza, je, ninaweza kuwa na imani ya unyakuo? Akasema ndio. Mbona nimerudi nyuma? Akamwambia hapana, inategemea na nini? Na ufunuo.
Si ndio?
Nategemea na ufunuo ikifunuliwa kwako.
Amen. Amen.
Sawa jamani?
Naam.
So therefore, he can give you a revelation also.
Ndiposa anaweza pia kukupatia na wewe ufunuo.
That every night he received dream from God.
Usiku huo alipata ndoto kutoka kwa Mungu.
Backslidden 10 years.
Mtu aliyerudi nyuma kwa miaka 10.
And them dream was he was.
Na hiyo ndoto ilikuwa
There was a whole group of people down in the valley.
aliona kikundi kikubwa cha watu chini katika bonde,
And they were wondering, and could they be saved?
nao walikuwa wakistaajabu ama kushangaa kama wangeweza kuokolewa.
Could they be saved?
Je, wangeweza kuokolewa?
Fearful poor people.
Watu wenye hofu.
He looked up
Naye akatazama juu,
and he saw me come down the mountain there.
naye akaniona mimi nikishuka kutoka mlimani kuelekea mahali hapo.
Just he dreamed for this brother there. Eh? Just him, and he said, Lord, no, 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 no. Just in the dream for this brother there.
Ilikuwa tu ni kwenye ndoto kwa huyu ndugu mahali pale.
Looked, and I walked straight up the him.
Akatazama, nami nikatembea moja kwa moja kumwelekea.
And he said,
Nami nikasema,
Lord, exactly 70 your grandfather, grandmother shall be saved. Oh, thank you, Jesus.
nikamwambia Lloyd, 70 ya babu zako na wajukuu wako Wataokolewa.
Oh, thank you Jesus.
Oh, asante Bwana.
Yaani kila hata kama umerudi nyuma. Jina libarikiwe.
Amen.
Kama hii ni sauti ya Mungu na hii ni sauti ya Mungu.
Amen. Amen.
Hata kama umerudi nyuma muda gani? 70 ya babu, 70 ya mabibi, 70 ya nani? Ya watu, ya wajukuu wako wataokolewa.
Amen.
That's the Lord.
Hallelujah.
Kwa hiyo hata kama umerudi nyuma, usivunjike moyo.
Yes, Bwana.
Go forward.
Amen.
Songa mbele. Aliona ndoto yuko mtoni na yuko kwenye bonde pamoja na watu wengine, naye akaja na akawa yuko pale na akaona nabii au mtume anamwendea pale, anamwambia kwamba endelea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Okay, thank you Jesus. Then I draw his skull, Chrisley, a cycle.
Saiko. Amen. Nami nikachora duara kumzunguka.
I handed it to him.
Nami nikampatia.
It was a cycle like a clock.
Ilikuwa ni duara kama saa. Saa ya mkononi ukutani.
And the hand was striking straight up and he said 70, then 70, then each.
Amen. Ndipo kulikuwa kuna mkono ukichora, ukigusa moja kwa moja ikisema 70.
And had times, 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 7, 70 times 7.
Na ikawa inajizidisha mara 70 mara 70 mara 70.
Yaani hao wakuokolewa ilichora kama 7 mara 70, ikachora kama light clock.
Saba mara kama saa.
Mara 7 70.
Amen.
Jina libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo watu wako Mungu amekupa watu wanaokuzunguka.
Amen. Hallelujah.
Unayetakiwa uokolewe ni wewe. Ndio ile nukuu iliyo nukuu nabii anasema kuna watu watakutazama.
Amina.
Hata ukisema kwao hata wanaweza akasema amina. Wanakutazama tu hivi, lakini kule watakuwepo.
Amen.
Mungu aseme uongo.
No.
Sasa nataka nikwambie Mungu aseme nini?
Uongo.
Kuna watu wanajua wewe ni mwana wa Mungu. Ndio maana anakuja anakuambia tunajua ni mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Sema na Mungu wako. Ni kweli sio kweli?
Amen. Amen.
Usiangalie mshale wa shetani anachokuwa Sauli wanaokuambia. Usiangalie watumishi wa Sauli wanachokuambia. Amina wa Yusufu wangu.
Amen.
Okay. God give him revelation 10 years black seed and don't dream that you are called to be saved.
Amen. Mungu alimpatia ufunuo mtu aliyerudi nyuma kwa miaka 10 kupitia kwenye ndoto kwamba angeweza kuokolewa
Kabisa. Amen. And forgive 7, 7, 7, 7 times.
na kusamehewa 7 mara 70.
7.
Oh, thank you Lord. Amen.
Yaani naishiwa na ule. Kumbe Mungu ni wa msamaha.
Oh, thank you Jesus.
Kumbe Mungu ni wa nini? Kwa hiyo hata kama umerudi nyuma ndugu yangu, hata kama umerudi nyuma dada yangu, Mungu anaweza kusamehe mara 7 70. Anakusamehe kabisa. Yesu alisema ndugu yako akikukosea mara ngapi?
Amen.
Mara 7 70. Msamehe kabisa.
Amen.
Samehe na usahau kabisa.
Hallelujah.
Samehe na usahau kabisa. Kama Mungu naye alivyokusamehe, na wewe fanya nini? Yesu akasema msiposamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Hallelujah. Glory.
You are take that God are not really tonight.
Alafu unazungumza unasema kwamba Mungu si halisi usiku wa leo.
You tell me that when you know that it happened
Unaniambia jambo hilo? Nami ninajua kwamba hilo limetendeka asubuhi Jumapili.
that Sunday morning, and bring this out a little bit
Na kuleta hili kidogo.
and think about Revelation 22 verse 17.
Napowazia Ufunuo 22:17.
Think about my father and my two sisters, and one of them black seeded, and my brother, and wondering we are at the Bible here.
Napowazia juu ya baba yangu na dada zangu wawili, na mmoja wao amerudi nyuma, na ndugu yangu, na tunayo Biblia hapa.
I now looked over there. We are several, will let him come.
Nikatazama ng'ambo kule. Yeyote atakayemwacha aje.
Oh my, I hang on to this word of my family.
Oh jamani, ninaning'inia kwenye hili neno kwa ajili ya familia yangu.
Hang to it for you. You are lovely honest.
Ning'inia kwa hilo kwa ajili ya wapendwa wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako.
For your husband, for your wife. God able, praise God, hallelujah.
Mungu anaweza. Mungu asifiwe.
Ning'inia kwenye Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 17. Yeyote
Aliyekuwa amerudi nyuma.
Fanywa na mamlaka ni kwenda waliopotea.
Oh, thank you Lord.
Sio kufukuza kanisani, sio kumzuia asije.
Ah.
Neno nasema ni kumwendea aliyepotea.
Ah.
Na kama ni mwana mwenye mamlaka utakwenda kumtafuta. Na ukiwa na Roho Takatifu, na Biblia inasema Roho Takatifu ni kutafuta waliopotea.
Amen.
Kazi ya Roho Takatifu ni kuambia namtaka fulani, namtaka Lutu, nataka mtu fulani aliyerudi nyuma.
Thank you Jesus.
Thank you Lord.
Amen.
Hiki ni kitendawili.
Amen.
This is thundering.
Amen.
He went after him.
Alimfuata.
And amen.
Amina.
Amen. And that Sunday morning there,
Na asubuhi ya Jumapili
they are going to come down there, and the fire swept down that planetary
Mungu alishuka na moto wa Mungu ukafagia hapo eneo hilo lote kwenye hilo kanisa.
church there. And what happened there?
Kilichotendeka nini?
I said, God is very how God is able to bring in the blood grace.
Nikasema amen. Nikasema katika majira haya haya Mungu anaweza kuwarejesha wote waliorudi nyuma.
The dark that winners,
Amen. Wote walio walevi, wazinzi. Amen.
the dark acts,
Hata wale walioathirika na madawa ya kulevya,
even this with mine is trick on, even this with part on.
hata waliovalia vimini, hata waliovaa kaptura.
Kwa yoyote aliye vibaya, haleluya, Mungu anaweza kuwarejesha.
Amen. Amen.
Yeye ni Mungu, nani anaweza kumzuia?
La, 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 la.
Thank you Jesus.
Hallelujah. Amen.
Kwa hiyo akina Lutu walirudi nyuma, Mungu anaweza. Usimkasirikie Lutu,
La, la, la.
Praise the Lord.
usikasirikie juu ya Lutu.
Amen.
Mungu anaweza kumrudisha. Hallelujah.
Amen.
I said, I tell you what.
Nikasema nakwambia
When I see the power of God in my church,
napoona nguvu za Mungu kanisani mwangu,
I will tell you ushers
nitawaambia mabawabu wangu
and my deacons are door open the let whoever will come to the door.
na mashemasi wangu. Oh, nitawaambia mashemasi na mabawabu wangu wafungue milango kwa ajili ya yeyote atakaye kuja na aje.
Masikia mashemasi, mlango weko nini wazi. Yote anataka kuingia, hata yule aliingia hapa amelewa, amenirudia akaniambia nisamee siku ile nilikuwa niko mwenyewe. Nakuja.
Hallelujah.
Yaani alikuwa amelewa anakuja huku mbele nyavu hivi. Yeye anakuja anacheza.
Hey!
Nilifika hapa nikashangaa. Yaani ananifuata hapa naona kama pipa lote la pombe limenifuata.
Hallelujah.
Mlango uachwe nini? Okay. For the waters of eternal life, it is waiting for whoever will.
Kwa sababu maji ya uzima yanangojea kwa yeyote atakaye.
Sio wale wanaosema hapa kwa sababu hawajatajwa, wanasema hakuna uzima. Ni kwa yeyote atakaye. Tamko la Mungu ni kwa yeyote, hata kama sasa hivi uko baa na anataka uzima, Mungu ni anahusika naye kumpa.
Oh.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Oh my goodness.
Oh jamani.
Amen. And brother, I will never stop looking for the lost sinner.
Ndugu, sitaacha kuwatafuta hao wenye dhambi waliopotea
Or for this who have missed God,
au wale waliomkosea Mungu
or missed him somewhere.
au walimkosea mahali fulani.
I all try to reach out of that brother.
Nitajaribu niwezavyo kumfikia huyo ndugu
I don't that sister.
au huyo dada,
I don't care who there you are.
na sijali wao ni akina nani.
Sintajali. Ujumbe wetu sintajali kwa sababu sisi hatuna roho mbaya ya Sauli, wala hatujapata roho mbaya kutoka kwa Mungu kwa Sauli. Samuel akiwa na roho wa Mungu alikuwa anamfuata Sauli ajapo anakosea mara ngapi, mpaka anamwambia kwa hili kwenye ufalme wa Mungu umeonekana mdogo mno. Jina la Bwana libarikiwe, ili hata ajirekebishe, lakini Sauli afanye nini? Na sisi tumepewa roho yule yule kumfuata mwenye dhambi. Sijali wako wapi, sijali wanafanya nini, kwa vyovyote nitakwenda tu, acha niitwe mwenye dhambi na wao. Mungu naye aliitwa mwenye dhambi alipokuja kunitafuta. Kwa hiyo nikiitwa mwenye dhambi pamoja na wao haina nini? I not ashamed